Kunani pia?
Ni nani zangu tu, nani zangu tu ambazo na ni Yanga ambao hawajani nani bado stahiki zangu, kwa nimwambia ambao akinilipa mimi na
Nani zako hapa, labda msikilizaji anaweza kajiuliza nani zako ni zipi hizo?
Ni kama unavyoona ni hizi nani tu hela ambazo nazowadai mimi.
Kama shilingi ngapi?
Hizo kuzitaja hapana, siwezi kuzitaja.
Ni nyingi sana.
Nazowadai.
Ni nyingi sana.
Ni nyingi ambazo nazodai.
Lakini unadhani kukaa nje ya vita ndo kupambana kwenye vita? Kwa nini usiingie ndani ya vita huko huko na ukaenda kudai stahiki zako? Kukaa nyumbani hukuoni kama kutakushushia sifa na kiwango?
Hapana, kwa sababu ukiangalia toka kipindi kile cha nyuma, toka mwaka jana, mimi nimedai fresh tu, tena nimedai bila hata wapi, yaani nimevumilia mpaka msimu umeisha. Hata kama yeye mtangazaji huwezi kukaa ukavumilia hivi muda wote, alafu nafika stage na watu wengine wanafanywa hivi, afu mimi bado inakuwa vigumu. Hata ukienda kule inakuwa sio ungwana kwa.
Bado unaiona nafasi yako kwenye kikosi cha Yanga pamoja na usajili wote uliofanyika, Lamine Moro, Ali Sonso, Ali Ali na wengineo akina Mustafa ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho, huku uwepo wa Kevin Yondani ambaye ni senior.
Najiamini, ndio maana najiamini na najua mimi najiamini na najua kabisa mwenyewe nina kitu fulani ambacho ninacho, sababu nimekuta hiyo ni kama changamoto tu, kama nilivyoikuta mara ya kwanza nikati naingia Yanga, nikuta mabeki wazuri kuliko hao, kuta Cannavaro katika ubora wake, Usu, Kevin, walikuwa wengi tu watu ni mabeki ambao wanani, lakini nikakaa nikacheza, sababu ni kujiamini tu. Kuna kitu kingine ambacho kipo hapo zaidi ya changamoto tu basi. Najua kuna watu wamekuja hapo mabeki ndio, lakini changamoto lazima ipo iwepo. Lakini mtu ukijiamini unaweza kufanya kitu na uwezo unaweza
Lakini Andrew Vincent, imetumia njia gani mpaka dakika hii kwenye kudai stahiki zako? Ni hiyo tu ya kuto kuripoti kambini ama tayari ushakutana na viongozi kuweza kuliongea hili, na so far mmefikia wapi? Kwa sababu tumeona ratiba ya CAF, Yanga amepangwa na Township Rollers ni tarehe 9, 10 ama 11, na ligi kuu ya soka Tanzania bara iko mbioni kwanza.
Bado nipo naongea nao, bado tupo tunanani kama hivyo, nafuatilia vitu vyangu, kaa taongea, naweza kafikia na mwafaka.
Unaongea ukiwa na meneja wako ama wakala wako ama unaongea wewe kama wewe na uongozi wa Yanga?
Hapa naongea mimi kama mimi, kwa sababu mtu wangu mimi hayupo, kasafiri, kwa naongea mimi kama mimi, akirudi mambo yatakuwa vizuri, nitaongea naye zaidi.